Naam, habari kubwa mchana huu hapa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka pale nchini Marekani tunaambiwa kwamba matokeo ya kwanza kabisa ya kura za urais yameanza kutangazwa. Matokeo ya kwanza ya uchaguzi wa Marekani yametangazwa katika kijiji kidogo cha Dixville Notch huko New Brunswick, ambapo wagombea wote wawili wa urais Kamala Harris pamoja na Donald Trump wamefungana kikura. Mgombea wa Democrat Kamala Harris amepata kura 3 sawa na mwenzake Republican Donald Trump. Matokeo hayo yametangazwa muda mfupi tu baada ya saa 6 usiku kuamkia leo hii. Wanasema kijiji hicho kilicho karibu na mpaka wa Canada kimeshuhudia vituo vya kupigia kura kufunguliwa majira ya saa 6 usiku. Kijiji cha Dixville Notch kimekuwa na utamaduni huo wa kufungua vituo vya kupigia kura usiku tangu mwaka 1960. Na kwa kuwa wapiga kura ambao wamejiandikisha ni 6 pekee, zoezi la kuhesabu kura hizo limefanyika kwa haraka sana. Televisheni nchini Marekani zilirusha moja kwa moja zoezi hilo la upigaji kura na kuhesabiwa kwake. Na nchini Ujerumani tunaambiwa nchi hiyo imewakamata watu ambao walitaka kuipindua serikali. Polisi nchini Ujerumani imewakamata washukiwa 8 wa kundi la wanamgambo wa mlengo wa kulia ambao wanaamini kwenye ubaguzi wa rangi, waliokuwa wanafanya mazoezi ya kivita kwa ajili ya kuipindua serikali ya Ujerumani. Katika taarifa ambayo imetolewa leo hii, waendesha mashtaka wa shirikisho wanasema kwamba washukiwa hao ni sehemu ya shirika ambalo liliundwa Novemba mwaka wa 2020 ambalo linaitwa Secrecy Separation au ambao wanataka kujitenga kutoka katika jimbo la Saarland. Miongoni mwa waliokamatwa ni washukiwa 4 waasisi wa kundi hilo, 7 kati yao wamekamatwa katika miji ya mashariki mwa Ujerumani. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yanaendelea kule nchini Ujerumani, kule nchini Ukraine tunaambiwa wanajeshi wa Korea Kaskazini tayari wanakuambia wanajiandaa kuingia Ukraine. Rais Zelensky wa Ukraine amedai kuwa wanajeshi 11,000 wa Korea Kaskazini wamewasili katika eneo la mpaka wa Urusi la Kursk, huku kukiwa na hofu kwamba watapelekwa katika uwanja wa mapambano nchini Ukraine. Kulingana na ripoti nyingine kutoka katika shirika la kiintelijensia leo hii kuhusiana na wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi, wanasema wanajeshi takriban 11,000 katika eneo la Kursk. Tunaona ongezeko la wa Korea Kaskazini, ila kwa bahati mbaya hatuoni ongezeko la jawabu kutoka katika washirika wetu. Haijafahamika bado iwapo wanajeshi hao wa Korea Kaskazini watapelekwa kupambana katika ardhi ya Ukraine au katika maeneo ya Urusi ambayo yanakaliwa na Ukraine ambayo yanajumuisha sehemu za miji ya Kursk. Marekani kupitia wizara yake ya ulinzi inaamini kwamba kuna hadi wanajeshi 12,000 wa Korea Kaskazini nchini humo. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba mkuu wa jeshi la Sudani amekutana na rais wa Misri leo hii. Mkuu wa jeshi la Sudan Abdel Fattah yuko mjini Cairo nchini Misri, ambapo aliwasili siku ya jana Jumatatu kukutana na rais wa nchi hiyo Abdel Fattah. Wanasema ziara hiyo ya jenerali huyo ni ya kwanza nchini Misri tangu nchi hiyo ilipokanusha kuhusika katika mgogoro ambao unaendelea nchini Sudani. Kwa mujibu wa msemaji wa Al-Sisi, alisema kwamba jenerali huyo alitarajiwa kukutana kwa mazungumzo na kiongozi wa nchi hiyo. Taarifa ya jeshi la Sudani limesema kwamba rais wa Misri alimwalika jenerali huyo kushiriki katika mkutano wa 12 wa jukwaa ambalo linajadili masuala ya makazi duniani ambalo limeandaliwa na shirika la mpango wa makazi la Umoja wa Mataifa. Ziara ya hivi karibuni kabisa kwa Burhan nchini Misri ilikuwa ni mwezi Februari wakati alipokutana na Al-Sisi kujadiliana juu ya malengo ya serikali yake ya kutaka kumaliza vita na kuanzisha mchakato wa amani pamoja na uthabiti. Ziara ya jenerali huyo imekuja wakati wanaharakati wa kutetea demokrasia wakiripoti siku ya leo Jumanne kwamba raia 10 wameuawa katika jimbo la Al Jazeera katika mashambulio ambayo yanadaiwa kufanya na wanamgambo wa RSF. Tutoke Misri tutazame taarifa hii hapa ambayo ya kusikitisha. Tunaambiwa kwamba jamaa huyu hapa amefariki dunia baada ya kupanda mlima Himalaya. Mpanda milima maarufu amepoteza maisha alipokuwa akishuka kilele cha mita 7234 huko Nepali baada ya kukamilisha kazi adimu ya kupanda mlima huo hatari wa mashariki.
Jamaa huyo alianguka katika siku ya Alhamisi baada ya yeye pamoja na mshirika wake ya kupanda mlima Himaya kilele cha 99 juu zaidi dunia. Mpanda mlima huyo mwenye umri wa miaka 34 hapo awali alikuwa amepanda mlima Alps pamoja na Pamela. Wasema kwamba mshirika wake wa karibu kabisa alisema kuwa wawili hao walikuwa wakirejea kambini baada ya kuwa wamepanda mlima wa kwanza kupanda Langtang Lirung kupitia njia ya kutisha ya mashariki. Wakati akirudisha ukuta wa mlima, wanasema kamba ya Bwana Shukles ilikatika na kuanguka katika shimo la barafu, alisema mshirika wake, kisha aligonga uso katika pembe baada ya kushuka kwa mita 8, kisha akaendelea chini ndani ya kina cha barafu. Katika chapisho la Facebook lenye hisia kali, bwana huyo alikumbuka kusikia kilio cha mwenzake akiomba msaada na akijaribu sana kumwokoa. Baada ya kumkomboa kutoka katika barafu, jamaa huyo aligundua kuwa alikuwa tayari amepoza. Nyota yake alikuwa tayari imefifia. Alikuwa amelala mikononi mwangu, alisema. Chama cha wapanda milima kimesema kwamba hali mbaya ya hewa nchini humo imetatiza shughuli za uokoaji. Na tukiachana na taarifa hiyo ya majonzi kidogo, twende tukaangalie pia taarifa nyingine kule Bangladeshi, ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeimarisha malipo kwa kampuni ya Adani kuzuia kukatwa kwa usambazaji wa umeme. Bangladesh imekusanya malipo ya kampuni ya umeme ya Adani baada ya kampuni hiyo ya India kukata usambazaji wa umeme na nusu, ikiripotiwa kuwa ni kutoka katika malipo ambayo hayajalipwa. Maafisa wawili wakuu wa serikali waliambia BBC kuwa tayari wanashughulikia baadhi ya malipo ya kampuni ya Adani ambayo hutoa 10% ya umeme ambao unatumiwa na Bangladeshi. Tumeshughulikia matatizo ya malipo tayari, tumetoa mkopo wa dola 170 milioni kwa kampuni ya Adani, afisa mkuu wa bodi ya umeme ya Bangladesh alisema. Kampuni ya Adani huipatia Bangladesh nguvu ya umeme kutoka katika kiwanda chake cha megawatt 1600 ambacho kinatumia makaa ya mawe mashariki mwa India. Hata hivyo, kampuni hiyo haijajibu maswali ya BBC kuhusu kupunguzwa kwa usambazaji wa umeme kwa Bangladeshi ambayo inakabiliwa na uhaba wa umeme mara kwa mara. Maafisa wanasema kwamba kampuni hiyo imetishia kusitisha usambazaji kabisa ikiwa pesa ambayo inadai haitakuwa imelipwa kikamilifu kufikia tarehe 7 mwezi wa Novemba. Lakini afisa wa bodi ya umeme wa Bangladesh amesema kwamba hawafikirii kwamba itafikia hatua ambapo usambazaji wote utakatizwa. Maafisa wa Bangladesh waliambia BBC kwamba watafanya malipo pole pole na mara kwa mara, wana uhakika wa kufanya suluhisho katika tatizo hilo.